Rais wa Ukraine Zelenskyy ameliambia shirika la habari la ABC kwamba mkutano wa Rais Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin uliofanyika Alaska ulimpa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin kile ambacho alikuwa anakitaka. Anasema ni aibu kwamba Ukraine haikuwepo kwa sababu nadhani Rais Trump alimpa Putin kile alichokitaka. Zelenskyy alisema alitaka sana kukutana na Rais Trump na rais wa Marekani, na nadhani Putin alifikia hilo, na hiyo ni aibu. Zelenskyy alifanya mahojiano na mwandishi mkuu wa masuala ya kimataifa wa ABC News Martha Raddatz siku ya Ijumaa, ambayo yalitangazwa kwenye kipindi cha ABC News wiki hii. Putin hataki kukutana nami, lakini anataka kukutana na rais wa Marekani ili kuonesha kila mtu video na picha za uwepo wake, rais wa Ukraine alikuwa amesema katika mazungumzo hayo. Akizungumzia uwezekano wa kukutana na Putin, Zelenskyy alisema kuwa rais wa Urusi alikuwa ametoa masharti ya mkutano huo ambao angeweza kuyakubali na kwamba Putin alikuwa akicheza michezo na Marekani. Alisema atakutana nawe kama utakuja Moscow. Raddatz alikuwa anamwambia Zelenskyy. Zelenskyy alicheka, anasema anaweza kuja Kiev. Alisema na kuongeza, siwezi kwenda Moscow wakati nchi yangu inapigwa na roketi na mashambulizi kila siku. Raddatz alipomuuliza ni nini angechukulia kuwa ushindi kwa nchi yake, Zelenskyy alijibu kwamba ni kuishi kwa taifa la Ukraine. Lengo la Putin ni kuikalia Ukraine, Zelenskyy alikuwa anasema. Putin hakika anataka kutuchukua kabisa. Kwake huo ni ushindi, na hadi afanye hivyo, ushindi uko upande wetu. Kwa hivyo kwetu kuishi ni ushindi, kwa sababu tunaishi kwa kuhifadhi utambulisho wetu, nchi yetu na uhuru wetu. Hii ni moja ya habari ambayo imegusa vyombo vingi vya habari, kwa sababu inaonekana kama rais wa Ukraine Zelenskyy bado ana uchungu na ana hasira na rais wa Urusi Vladimir Putin, kwa sababu wote wamekuwa na misimamo, kila mmoja akisema hataki kuweza kukutana na mwenzake, na kama anataka kukutana na mwenzake basi wote wanataka aende kila mmoja kwenye taifa la mwenzake na sio mmoja aende kwenye taifa la mwingine.